Yes, what's good my people? But it's another beautiful day. Mambo ni aje? By the way, tupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ndugu zangu Waislamu. Salamu alaikum. Saumu ikoje? Bana, taifa lina janga kubwa sana la corona na mimi na wewe tunafahamu hilo pia. Najua kuna baadhi ya ndugu zetu, rafiki zetu wa karibu, tunajaribu kufuata kile ambacho pia Wizara ya Afya na wataalamu wa afya kuhakikisha kabisa tunajilinda. Najua kwa imani yangu kabisa na imani yako pia unajilinda, au sio bwana? Bana, pamoja na kwamba janga la corona limekuwa ni janga moja kubwa sana, linaitikisa nchi, linaitikisa dunia. Mmoja kati ya mastaa wa Bongo Flava Diamondplatnumz, yeye ni mmoja kati ya watu ambao pia ameguswa kwa namna moja ama nyingine kutokana na hali mbaya ambayo pia tuko nayo. Tunafahamu pia watu katika maisha magumu, mambo yamekuwa ni magumu sana. Sasa Diamondplatnumz bwana, hakupitia career yake na kile ambacho pia anakifanya, ameamua kujitoa kwa nguvu zake zote na kile ambacho yeye kimemgusa kwa namna moja ama nyingine. Diamondplatnumz bwana ameingia kwenye akaunti yake na kusaidia baadhi ya kaya 500 katika nchi yetu ya Tanzania kulipia kodi kwa miezi mitatu mitatu. Nafahamu pia by the way, pia uliona kwenye Insta yake aliposti kuhusiana na hili kwa kile ambacho pia maisha yamekuwa magumu kutokana na janga la corona, jinsi ambavyo limemgusa kila mtu. Diamondplatnumz amebidi ajitoe kwa kaya 500. Sasa Diamond aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram hivi karibuni, kupitia posti hiyo akaona aweze kusaidia. By the way, pia sio Dar es Salaam tu, ni Tanzania kwa baadhi ya mikoa. Diamond amejitoa kuhusiana na hilo. Sasa Diamond baada ya kuposti posti hiyo alikuwa bebi wake, girlfriend wake, namzungumzia Wema Sepetu. Wema Sepetu bwana, baada ya kuona ile posti ya Diamond alijitusu kidogo na kuandika caption ndefu kidogo. By the way, pia Wema Sepetu aliandika, utajiri sio kutoa kitu kikubwa kivile. Sasa sio mbaya kwa kile Diamondplatnumz amekitoa, na sio mbaya kwa utajiri ama kidogo ambacho pia Diamond amekuwa nacho. Na by the way, pia Wema Sepetu alipost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba amejifikiria mara mbili mbili sana kuposti posti hiyo, na ilionyesha ni jinsi gani ambavyo pia Diamond ameguswa na amemuona Diamond ama aliyekuwa bibi wake ni mtu fulani ambaye pia ana busara. Sasa baada ya ile posti Diamond kuposti kwamba ana mpango wa kusaidia kaya 500 katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa aliyekuwa mzazi mwenzake Zari the Boss Lady ambaye yuko South Africa, lakini pia wakati mwingine anakuwa Uganda pale, aliguswa kwa namna yake. Unajua kuna kuguswa kwa namna mbili. Sasa Zari the Boss Lady ilimgusa kwa kile ambacho yeye kilimnungunisha. Kwa nini utoe milioni 500 kwa kaya hizi? Lakini pia ukiangalia another side, kwa upande mwingine Diamond tunafahamu ana watoto sasa hivi wanaweza wakawa ni wanne. Alizana the Boss Lady, Zari the Boss Lady alizaa naye watoto wawili, tunafahamu hilo pia, lakini akaja kuzaa naye Hamisa mtoto mmoja, lakini pia juzi kati Tanasha, au sio, alizaa naye mtoto mmoja. Sasa Zari the Boss Lady kilimgusa, au sio? Kwa nini utoe kodi za miezi mitatu mitatu kwa kaya hizi 500? Sasa Zari alimind sana kutokana na hiyo situation ambayo pia Diamond anaifanya, ikapelekea pia kuandika kwenye Insta story yake kitu ambacho pia aliandika kwa Kiingereza. By the way, pia mimi naiconvert kwa lugha yetu hapa nyumbani kidogo tuweze kufahamu kile ambacho yeye amekizungumza Zari the Boss Lady. Zari bwana aliposti na kudai kwamba imekuwaje unaenda kutoa pesa zote hizo, wakati huo ukiangalia watoto wako hawana pesa, wakati huo watoto wako labda hujui wanakula nini, wanalala vipi, hujui watoto wako wanatibiwa vipi, kitu ambacho pia kimemgusa Zari the Boss Lady, ikafikia pala akazungumza kwenye Insta story yake. Alizungumza by the way maneno mengi sana. Sasa baada ya lile povu la dada yetu, shemeji yetu, mzazi mwenzake na Diamondplatnumz, namzungumzia Zari the Boss Lady, kuposti ile kwenye Insta story yake, akaona Diamond akaona sio case bwana, haiwezekani. Sijui ni mjibu, sijui ni simjibu. By the way, pia leo kwenye kipindi cha Good Morning cha Wasafi FM, Diamond ametoa majibu yote ambayo pia alikuwa anazungumza Zari the Boss Lady, lakini pia majibu yote ambayo pia kila mtu alikuwa anazungumzia kuhusiana na kile ambacho Diamond anakifanya kwenye career yake. Nafahamu pia Diamond amekuwa amezungumzwa mengi sana na watu wengi wanatoa na comments zingine tofauti tofauti. Fahamu pia Diamond bwana, baada ya kutaka kutoa zile kutoa Zile kodi za miezi mitatu mitatu kwa kila kaya. Sasa Diamond leo amekuja kutoa ufafanuzi wote, pamoja na kwamba Zari baada ya kumaindi kwa nini anatoa ile kodi ya miezi mitatu mitatu wakati huo familia yake ama watoto wake wanaishi katika mazingira magumu, wanaishi katika hali ngumu, hajui watoto wake wanatibiwa vipi, hajui watoto wake wanaenda shule vipi. Sasa Diamond bwana alitaka kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na Diamond alibidi ashare kwenye management yake kumjibu mzazi mwenzake Zari. Alitaka kumjibu bwana. Management yake ilimkataza kwa mujibu wa majibu ambayo pia alikuwa anayajibu leo kwenye kipindi cha Good Morning. Mmoja kati ya watangazaji ambao pia alimuuliza Zari amelalamika kuhusiana na hiki, kwa nini unatoa pesa hizi wakati huo familia yako ama watoto wako wanaishi katika mazingira magumu? Diamond alijibu, alitaka kumjibu kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini mwisho wa siku alibicheki mzazi mwenzake, namzungumzia Zari, amcheki aweze kuzungumza kirafiki zaidi, kiupole zaidi, au sio? Tunafahamu pia Diamond amezungumza kwamba Zari na yeye Diamond walikuwa hawana maelewano mazuri, walikuwa hawazungumzi wakati mwingine, na ilifikia pahala pia hata kupigiana simu kujulia hali ya mtoto ikoje. Diamond alikuwa anashindwa kutokana na mazingira ambayo pia alikuwa anaishi na Zari. Diamond alibidi amcheki, waelewane, wazungumze kwa kinaga ubaga, kiundani zaidi. Kama unavyofahamu pia wanasema kwamba wagombanao ndio wapatanao, si unafahamu eh? Lakini pia Diamond bana ilibidi azungumze naye, na Diamond amefunguka kwamba sasa hivi wana maelewano mazuri na huenda pia matumizi na kile ambacho pia kinawahusu watoto itakuwa ni very simple, yani it's like kumsukuma mlevi. Diamond wakati mwingine atakuwa anacheki watoto, anamcheki mama watoto kwa sababu tu kwa kile ambacho leo amezungumza wakaweza kuelewana vizuri. Hii ni kitu kizuri sana na kitu ambacho pia kina inspire watu ambao pia hawana maelewano mazuri. Diamond na Zari sasa hivi yameisha. Maneno ya waja bana mengine mjini, kama unavyofahamu bana, Diamond huwa haishiwi maneno ya kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Na moja kati ya swali ambalo aliulizwa kwenye kipindi cha Good Morning na Zembwela, aliulizwa kuhusiana na maisha yake kwamba Diamond bana, inasadikika kwamba mjini hapa amepanga na hana nyumba mpaka leo hii, na aliwahi kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram akaonyesha mali ambazo anamiliki na amepaki mindinga mingi sana pale. Watu wakawa wanasema Diamond amepanga na amepaki ndinga, na moja kati ya watu ambao waliwahi kuzungumza ni pamoja na msanii mwenzake Chibaba. Chibaba alikuwa anamwataki kwamba Diamond amepanga kwenye nyumba ya kifahari na amepaki ile mindinga, na Chibaba alihoji kwamba kwa nini mpaka leo umepanga afu umepaki mindinga yote huna lolote mjini. Sasa Diamond bwana ameweka wazi bwana, ameweka wazi yote haya na kuzungumzia kwamba yeye sio kwamba hana nyumba mjini, na ni kweli alikiri kweli, of course nyumba ile amepanga na ile ndinga amezipaki pale kweli, lakini pamoja na kwamba amepanga kwenye ile nyumba, Diamond ana vijumba vyake kadhaa, vibanda vyake, kwa mujibu wa maelezo yeye aliyozungumza leo kwenye kipindi cha Good Morning kwamba mimi na vibanda vyangu kweli nakiri. Na ukimsikia mtu anazungumzia kuhusiana na vibanda hamaanishi kwamba vibanda kweli, ana nyumba za kifahari. Na tunafahamu pia Diamond anamiliki mjini nyumba kama 11, can you imagine? Amezungumza leo kwenye kipindi cha Good Morning, na fahamu kwamba Diamond bwana ana mjengo wake mwingine South Africa na hauna mtu ambaye anaishi kule. Amezungumza pia kwenye kipindi cha Good Morning. Swali lingine ambalo pia aliulizwa na watangazaji pale kwenye kipindi cha Good Morning, ambavyo mzazi mwenzake Hamisa Mobetto. By the way, pia Hamisa Mobetto ameonekana kwenye nyimbo ya Alikiba ambayo inaitwa Dodo. Sasa papa kuna maswali mengi sana. Kwa nini Hamisa Mobetto ameonekana kwenye video ya Alikiba ambaye pia ni hasimu mkubwa wa Diamond, na huenda pia Diamond labda alivyo angeona yale ambayo pia ameonekana kwenye video ya Alikiba angesitisha huduma kule kwa upande mwingine kwa Hamisa Mobetto. Maneno ya waja yalizungumzwa mengi, huenda labda Hamisa Mobetto hana maelewano mazuri na Diamond na ndio maana akahamia upande mwingine. Bana, Diamond ametoa ufafanuzi, amezungumza yote ambayo pia watu walikuwa wanazungumza. Ni kweli Hamisa Mobetto na Diamond wako vizuri, amezungumza Diamond na kudai kwamba sasa hivi Mambo mengi ambayo pia anayafanya Hamisa Mobetto lazima amshirikishe Diamond, na fahamu kwamba Diamond alishirikishwa mpaka Hamisa Mobetto ametoka kwenye ile video ya Dodo ya Alikiba, na alimpigia simu akamuuliza kwamba bana Ali kanicheki leo, anatakiwa nikatokea kwenye video yake ya Dodo, na sio kwamba hawakuwahi kuzungumza, maneno yalikuwa ni mengi sana. Ni kweli alimpa go ahead na akaenda kutokea kwenye ile video ya Alikiba kwenye Dodo. Na by the way pia Diamond alizungumza kwamba Alikiba ni msanii, anahitaji mtu yoyote kutokea kwenye video yake, hata kama angemhitaji mzazi mwenzake Zari the Boss Lady au Tanasha, kwa namna fulani angetokea kwenye video yake. Hiyo ni moja kati ya jibu ambalo pia watu wanazungumza kwamba imekuwaje Hamisa Mobetto ametokea kwenye nyimbo ya Dodo na mzazi mwenzake na Diamond, na huenda pia Diamond angesitisha huduma ile kwa ajili ya kumsaidia mtoto wake. Yeah. Sasa leo Diamond bwana amefunguka tena. Moja kati ya maswali ambayo tulikuwa tunaulizana siku zote, hakuwahi kuzungumza sehemu yoyote, na last time pia niliwahi kumuona Diamond alikuwa Insta live akizungumza na mashabiki wake kuhusiana na imekuwaje ameachana na Tanasha. By the way pia kuna shabiki mmoja alizungumza, alimuuliza by the way, alimuuliza kwa nini umeachana na Tanasha? Akasema bana, hayo masuala ni ya kifamilia. Sasa leo bwana Diamond ameweza kuweka wazi, amekiri kwamba ni kweli ameachana na Tanasha na hawako sawa. Na moja kati ya vitu ambavyo pia Diamond alikuwa na plani kwa Tanasha ni kwamba alikuwa na mpango wa kufunga naye ndoa kabisa, na Diamond anasema kwamba aliamua kuachana kabisa na ujana wake wote ambao alikuwa anaufanya. Ni kweli Diamond kumbe wakati yuko na Zari, wakati yuko na Wema, wakati yuko na Hamisa, kumbe alikuwa na vishontodo vya pembeni vile. Sasa leo Diamond bwana amezungumza kwamba moja kati ya wanawake ambao alikuwa anatazamia kumuoa ni Tanasha. Na aliweka mambo yake pembeni kabisa, hakuwahi kumchiti hata mara moja, hata mara hiyo mara moja. Sasa leo ameweza kuzungumza na amesema huwezi jua Mwenyezi Mungu amepanga nini, labda Tanasha anaweza akawa mkewe, panapo majaliwa anaweza akamrudia na wakaishi pamoja na vitu kama hivyo. Bana, hiyo ni moja kati ya story ambayo pia imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Asante sana kwa wewe mtazamaji ambaye umefuatilia vizuri sana kupitia Carrymastory TV. Mimi ni Roger. Lakini pia nifuate kwenye Insta yangu naitwa Roger Mastory. Asante sana kwa mshikaji wangu ambaye pia amenifanya mimi unitazame hapa brotherhood_255 kwenye Instagram kwa mastori yote ambayo pia na trend mjini. Usisahau kusubscribe, like na comment, lakini pia usisahau kushare kwa ajili ya wote ambao pia hawajatazama hii exclusive. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.